Kama ilivyo kawaida, tunapokuwa na matukio makubwa haya, lazima tufanye hamasa ya tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wanasimba, kuhakikisha kwamba tunawaita wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani. Sisi tunaposhiriki shindano lolote lile, liwe kubwa liwe dogo, jukumu letu ni kuwekeza nguvu kulipamba shindano hilo na kuigeuza mechi yetu iwe mechi kubwa na iwe mechi maarufu katika mzunguko husika. Kwa hiyo basi, leo tumefanya mkutano hapa Karume, lakini kesho Alhamis tarehe 19 tutakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, ambapo uzinduzi wa hamasa utaenda sambamba na uzinduzi wa tawi la Simba Nguvu Moja ambalo lipo Kibaha maili moja. Tumeamua kwa dhati kwenda kufanya hamasa katika eneo la Kibaha kwa sababu ndugu zetu kwa muda mrefu wamekuwa wakiomba tuwapelekee hamasa kwenda kuichachua wilaya ya Kibaha, kwenda kuiamsha wilaya ya Kibaha. Na wilaya ya Kibaha kuna wanasimba wengi kweli kweli, na ndio maana zamani Simba Sports Club tulikuwa tunaweka kambi katika moja ya hoteli pale Kibaha, kwa sababu tulikuwa tunaamini ya kwamba Simba inakuwa iko mikono salama inapokuwa Kibaha. Kwa hiyo tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha maili moja kesho kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Msafara wa magari yasiyopungua 50 yataondokea Magomeni Mpira Pesa majira ya saa 3 asubuhi kuelekea Kibaha maili moja. Tutaenda tunawakusanya wanasimba wa Ubungo, wanasimba wa Manzese, wanasimba wa Mbezi, wanasimba wa Kibanda cha Mkaa, wanasimba wa Msuguri mpaka tunafika Kibaha tukiwa na wanasimba wote tunawabeba njiani, tunakwenda nao kwenye hamasa. Kwa hiyo King Vuvuzela, waambie watu wako wa Simba hatari, waambie watu wa Simba Classic, waambie watu wa Terminal wakae njiani, tunapita na msafara wa mnyama, tunakwenda Kibaha, tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa. Kibaha tutakuwa na gari special la Sunderland kwa ajili ya kuuza jezi kwa bei ya shilingi 30,000 na tiketi yako unapata hapo hapo. Lakini vile vile gari maalum ya kuuza tiketi tutaambatana nalo. Kwa hiyo msafara mzima tutakuwa tukienda tukiuza jezi na tiketi mpaka tunafika eneo la tukio, tunafanya balaa kubwa pale Kibaha. Baada ya hapo tutarejea Dar es Salaam kuja kuendelea na shughuli nyingine. Kuzingatia hili na kukumbushana kwenye matawi yetu namna ambavyo tunatoka siku hiyo. Ndugu zanguni, tumekuwa na utamaduni tunapokuwa na mechi yetu tunamchagua mgeni rasmi katika mechi yetu, na hili ni jambo ambalo tunaamuaga tu sisi wenyewe. Yaani tukilala tukiamka tunawaza tu nani awe mgeni rasmi siku hiyo. Sasa mechi ya tarehe 20 Sanda, nikupe mgeni rasmi? Hautaki? Mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Ahli Tripoli ni Yusuf Ali Kagoma.
Yusufu Kaemba, Yusufu Kagoma, Yusufu Kaemba.
Haya, inawauma, inawauma, inawauma. Haya, wache wanune, wanaishi kwa kukariri, wache wanune. Haya, ina baba inawauma,
Kagoma kaenda.
Kwa hiyo mgeni rasmi katika mchezo wetu ni Bwana Yusuf Kagoma, na hatuna sababu yoyote ya msingi. Ni mchezaji wetu, tunampenda, tutamlinda, na kwa kiwango chake bora tumempa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22. Wanune wakasirike, hawampati ng'oo mgeni rasmi. Katika mchezo wetu wote wanatokea Guinea, na waamuzi wakati anaitwa Abdoulaye Manet. Seti yote ya waamuzi wanne wote wanatokea Guinea, lakini match commissioner yeye anatokea Somalia, anaitwa Amir Abdi Hassan. Kwa hiyo hao ndio ambao watasimamia na kuchezesha mchezo wetu. Ndugu zanguni wana Simba, kwenye kumalizia malizia, wote tuliona namna ambavyo wenzetu wa Libya walifanya vurugu baada ya mechi kumalizika. Vurugu zile zina taswira mbili ndani yake. Kwanza ni hulka yao, hiyo tunaachana nayo, lakini la pili, walifadhaishwa na matokeo walioyapata, ndiyo maana wakapagawa na kufanya vurugu ile. Na vurugu ile wameyafanyia makundi yote matatu. Wametufanyia sisi Simba Sports Club, wamewafanyia waamuzi wa mchezo ule, lakini wamewafanyia na timu yao wenyewe. Timu yao kwa maana ya kwamba wanawalaumu wachezaji wao, wanawalaumu viongozi wao na benchi la ufundi kwa kushindwa kupata ushindi nyumbani, ndio maana wakawafanyia vurugu zile. Na sisi wakatufanyia vurugu kwa kuweza kuwabana wasitufunge, wasipate matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa nini wamefanya vurugu zile? Kwa sababu wanaamini ya kwamba shughuli yao imeishia nyumbani kwao. Wanaamini kabisa kwa ubora wa Simba Sports Club hawatokuja kupata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndiyo ishara na ndiyo ujumbe ambao waliutuma kutokana na vurugu ile. Kama wao walimeweza kupagawa kiwango kile kiasi cha kufanya vurugu, wameshakubali na wameshaamini na wanajua ya kwamba Dar es Salaam sio sehemu salama kwao. Dar es Salaam hawatoki salama Ahli Tripoli, na sisi tuna wajibu wa kwenda kudhihirisha hilo kwa vitendo ya kwamba hamkukosea kufanya vurugu, mliona mbali, Dar es Salaam hatoki mtu salama. Sasa lazima wanasimba tujifunge vibwebwe kweli kweli kuhakikisha kwamba tarehe 22 tunakwenda kumpelekea pumzi ya moto Ahli Tripoli. Pumzi ya moto ianzie jukwani ishuke mpaka kwa wachezaji. Kwa wachezaji hatuna mashaka nao, ubora wao unaweza kabisa kuti. Mwana Simba yeyote anayetaka kuambatana nasi anakaribishwa, anaruhusiwa, karibuni sana. Muhimu kuwahi na huo umevaa jezi. Kuna yule jamaa wangu mmoja tulimwacha safari ya Morogoro, yuko wapi yule? Yuko wapi? Ah, sio yule. Ah, yupo bwana. Kuna mzalamu mmoja tulimwacha alikosa nafasi safari ya Morogoro. Yuko hapa, tulikuwa naye airport. Eh? Hajafika hapa eh? Yule yuko wapi? Ewa. Alilia vibaya mno tulivyomwacha safari ya Morogoro. Sasa kesho tunaenda Kibaha. Fika mapema, vaa jezi yako ya mnyama, utakaa gari ya mbele kabisa, siti ya mbele kabisa, tukufute machozi. Usafiri utakuwepo wa kutosha wa kuwatoa wanasimba Dar es Salaam kwenda Kibaha na kutoka Kibaha kurudi Dar, na Tutakuja kuagana rasmi pale pale ambapo safari yetu imeanzia, kwa maana ya tawi la Magomeni Mpira Pesa. Siku ya Ijumaa tutaanza na zoezi la kuuza tiketi Mbagala rangi tatu pale, tutawauzia watu tiketi na jezi, na baada ya hapo tutakwenda kwenye moja ya matukio yetu ya kiutamaduni ambayo tumekuwa tukiyafanya siku zote na wengine baadaye wakaja wakaiga. Tumekuwa na tukio la wanasimba kukutana kwa pamoja na kula biriani, ikiwa ni ishara ya kusherehekea kuelekea katika mechi yetu husika. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutaifanya tofauti kidogo, badala ya kukutana mahala tukala biriani, safari hii tutakwenda kula biriani kwenye kituo cha watoto yatima kiitwacho Hiari Orphanage Center kilichopo Mbagala Kizuiani. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Mbagala, ndugu zangu wana Simba wa Temeke, wana Simba wa Mtongani, mnakaribishwa sana Mbagala Kizuiani. Kwa pamoja tunakwenda kula biriani na watoto yatima, ikiwa ni kuwapa faraja watoto hawa, lakini vile vile ikiwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutagonga biriani pale, tutakula, tutashiba. Baada hapo maisha mengine yataendelea nako.
Kwani la kumtolea mwali ndani, maana umeleta dundo, haiwezekani. Wewe we ila nyie kuna watu wana balaa hatari, mnatutafuta balaa. Hebu liinue ile kubwa. Umpe mtu mwingine ashike bwana. Mimi nataka kushika ile kubwa. Ahmed, una nimelisikia hiyo. Nimelisikia. Hatari hiyo balaa yake. Jamani, mmeliona hiyo? Ahmed, nimelishika vizuri. Dundo lake umelisikia? Hatari, balaa hii.
Nami niseme tu ya kwamba tupo kwenye huo mchakato wa kutengeneza kundi kubwa la watu ambalo wataweza kusimama kwa dakika zote kuimba na kushangilia. Na faida na kundi lako, tunasisitiza tena, tafuteni nyimbo ambazo watu wanaweza kuzikamata kwa urahisi na wakaziimba kwa urahisi, hata moja tu. Sio lazima ziwe nyingi na sio lazima tuimbe kwa dakika zote. Kwa kwanza tupate walau moja. Na utafiti wangu ambao nimeufanya ili tuweze kukamilisha hilo, maana yake tunapaswa kuwa na watu kuanzia 10,000 mpaka 20,000 ambao watakaa sehemu moja na kuimba kwa pamoja na sauti yao ikasikika. Watu 100, watu 200, watu 300 kwa ukubwa wa uwanja Benjamin Mkapa, wakiimba watu hao sauti hazisikiki ngo. Ili tuweze kutimiza malengo ya uwanja mzima kuimba, lazima watu wasipungue 10,000 waliokaa sehemu moja. Kwa hiyo basi, katika mechi ya Jumapili tunalo eneo letu maalum nyuma ya TV kwa chini, watu wote wa hamasa na watu wote ambao wanamzuka wa kiboliboli, wanamzuka wa kuimba na kushangilia, sio yule ambaye ukisimama mbele yake unacheza anakwambia kaa chini unaniziba. Hataki watu hao. Nyuma ya TV, nyuma ya goli la kaskazini, lilo ni eneo letu watu wa hamasa la kuimba na kushangilia muda wote, lakini hatutakiwi kucheza sana hapa. King Vuvuzela inakuhusu staili ya kucheza. Hatuwezi kucheza watu wote staili moja uwanjani, lazima watapishana tu. Wenzetu wanachofanya, hata mtu ambaye amekaa anaimba akiwa amekaa hapo hapo, Sauti inasikika. Wakicheza sana wanachezesha mikono tu, aidha kupiga makofi ama wananyanyua hivi. Sasa basi, tunapaswa kwenda katika mtiririko huo. King Faida, tutafutie nyimbo fulani, alafu ni nyimbo ya hamasa, ya kuhamasisha, sio ya kubembeleza, ya kuhamasisha, ili ikipigwa pale watu wahamasike, wanyanyuke, washangilie. Hata kwa dakika 2 inatosha kabisa kuamsha uwanja mzima. Baada hapo watu wanakaa wanaendelea na maisha yao ya kila siku.